Jane ana shida na mtama wake umevamiwa na viwavi jeshi na amekuwa akipulizia dawa. Je, anafanya anavyostahili?
Sijafunzwa kunyunyuzia dawa, lakini huwa nasoma ile maagizo iko kwa ile mkebe. Kuna wadudu wanakuja wanaingia kwa mimea na wanaanza kukula. Unapata especially wakati inaweka maua, wakianza kukula wanaiharibu, sasa iwezi weka.
Kumsaidia Jane kwenye kupulizia dawa na kwa usalama, tumemuita Benson Gige kutoka AAK Grow, mtaalam katika usalama.
Jane, unafanya kazi mzuri sana. Nikiangalia shamba lako naona mimea imenawiri vizuri ukilinganisha na jirani yako. Hebu tuambie siri ni gani ya kupata mimea kama hii?
Conservation agriculture.
Oh, kilimo hifadhi.
Kilimo hifadhi.
Ikifika wakati wa kupalilia kwekwe unafanya nini?
Wakati wa kupalilia kwekwe huwa nachukua herbicide. Nakuja nikipiga katikati ya laini ya mmea, alafu ile kidogo inabaki in between katikati ya mmea hapa kwa hii laini ya mmea, nakuja nikilima polepole na mkono.
Wanapotumia viua kwekwe au viua dudu, wakulima wanapaswa kufanya nini?
Benson, mkulima wetu Jane, umeonaje mimea yake?
Yes, naam. Naona shamba lake linanawiri vizuri. Nani huwa anakupigia haya madawa shambani mwako?
Nalipa mtu ananisaidia kufanya, kupiga, na pia mimi mwenyewe huwa ninapiga.
Na huyu mtu ambaye anapiga dawa shambani huwa anavaa mavazi ya kujikinga?
Huwa havai.
Okay. Ni muhimu ajikinge kwa sababu haya madawa huwa ni sumu na tunajaribu kuzuia yasije yakatupata kwenye mwili wetu. Vazi la kwanza ambalo ni la muhimu ni ile ambayo tunaita overall. So hii ndio inazuia sehemu kubwa sana ya mwili wako kutopata dawa. Iko na vifungo hapa ambavyo ni muhimu ufunge vizuri, na pia iko na kamba ya kufunga hapa kwenye shingo ndio kofia ijishikilie vizuri. Na ni muhimu pia uchague overall ambayo iko na material nzuri ambayo itakuwezesha kupiga dawa ukiwa bila kusumbuliwa sana na hali ya joto. Kwa hivyo tunasisitiza ya kwamba mkulima apige dawa asubuhi mapema hadi mwendo wa saa 3 hivi, jua ikiwaka apumzike, alafu arudie tena masaa ya jioni wakati jua imeteremka kidogo.
Na mkulima akishamaliza kutumia hii overall anafaa kuiosha?
Ndio, baada ya kupiga hiyo dawa uhakikishe umefua overall vizuri. Ni muhimu ukifua hizi nguo za kujikinga usichanganye na nguo zingine za nyumbani, kwa sababu ile dawa ambayo umetoka naye shambani unaweza ipaka zile nguo ambazo huwa unavaa kwa kawaida. Pia kuna gloves kama hizi unavyoziona. Ukiziangalia hizi ziko na mbano mbano kwenye mkono hapa, na hizi mbano mbano zinakusaidia ndio wakati unashika chupa kama uko na unyevu kwenye mkono isiteleze ianguke. Alafu hapa pia niko na mask ambayo ni spesheli kwa kupiga dawa, inaitwa aina ya respirator, na hii inachuja ule mvuke wa dawa isiweze kuingia kwenye mapua ama kwenye mdomo. Kile kifaa ambacho kinafanya kazi kwenye hii respirator ama mask ni hii cartridge hapa. Hii ndio iko na filters. Na njia ambayo unajua ni wakati wa kubadilisha ni wakati ukiwa umevalia hii mask unaanza kusikia harufu ya dawa imeanza kupenya. Inamaanisha filter imeisha nguvu, na unaenda kwa hardware ama kwa agrovet wanakubadilishia, unanunua nyingine kama hii, unakuja unaweka, alafu unaendelea kutumia. Kuna vifaa vingine vya kuzuia macho. Ukiangalia hizi ziko na ventilator. Hii ventilator inasaidia upande wa screen isipate mist. Alafu ni muhimu pia ikuwe na elastic band ambayo itasaidia kushikilia kwenye kichwa vizuri isianguke wakati unafanya kazi yako.
Kipi kingine?
Zaidi ya hapo kuna miguu ambayo tunafaa tukinge. Hizi ni gumboots za kawaida ambazo unaweza pata kwa duka yoyote. Ni lazima uhakikishe kwamba ni za raba, kwa sababu raba kitu ya kwanza haireact na madawa, na ya pili haiwezeshi maji kupenya na kuingia na kugusa miguu yako. Usinunue gumboots ambazo ziko na lining upande wa ndani, ndio ikuwe rahisi pia kuosha, sababu lining ikikua, dawa ikimwagikia kwa bahati mbaya itakuwa ngumu sana kuosha na hiyo dawa iishe yote.
Kuna swali lolote kuhusu nguo za kinga?
Hii maski sasa vile tuko huku mashinani na ni mbali na town, kuipata tutapata aje?
Tunahimiza agrovets ambazo ziko maeneo yetu ziweze kuweka kwa stock hizi bidhaa ambazo ni za kujikinga. Pia kwenye hii era ya mtandao unaweza fanya order na ikuwe delivered mpaka karibu na town yenye iko karibu na wewe.
Na mkulima akisema bei ni ghali?
Hii set ikiwa mzima hivi itakugharimu kama shilingi 4,500 hivi. Lakini ukifananisha na zile inputs zingine mkulima ananunua, mbolea, ile madawa Madam Jane umenunua, ukifanya hiyo hesabu na uhesabu gharama ya hii mavazi na itakupatia manufaa kwa miaka 2-3, hiyo gharama unaweza kuwa ni nyingi kwa mwanzo, lakini ukifanya hesabu kwa huo muda utakuta ya kwamba ni bei nafuu sana kwa mkulima.
Kujikinga vizuri wakati wa kupiga au kupulizia dawa, hakikisha una kabuti au overall nzuri ambalo haliloi unyevu na lina kofia ya kichwa. Vaa viatu za kinga gumboots ambazo hazina kitambaa cha ndani ambacho kinaweza kuloa madawa. Kwa ajili ya kichwa, vaa miwani na barakoa. Na mwishoni, vaa glavu mzuri zinazoshika vema. Penina sasa anaweza kuanza kunyunyizia viwavi jeshi.